Mbio, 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 mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio, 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 mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio kwa Yesu mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio, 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 mbio. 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 Luwe Yesu luwe. Luwe, luwe, luwe. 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 Ruka kidogo, kidogo, kidogo. Twende moja. Twende moja.
Mikono namna hii. Wapi makofi ya Waluhya? Piga makofi ya Waluhya. Alafu naruka hivi. Wapi mtume? Ah! Ay, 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 ay. Omwana wawela kumariena.
Omwana wela kumariena.
Omwana wawela kumariena.
Omwana wela kumariena.
Ah! Yesu kuma muzama lokobole.
O Yesu mamsama lokobole.
Aya! Ah! Wale wa Yesu hawaogopangi. Sisi tunachezeanga Yesu. Haya. Ah! Kuna wimbo inaimbanga reverse. Tunarudisha mapepo kwa wale wametutumia. Tunarudisha magonjwa huko mahali ilitoka. Tunarudisha uchawi kwa wachawi wenyewe. Inaendanga reverse. Kila mtu sema reverse. Sema reverse. Sema reverse. Haya. Oh reverse. Oh reverse. Oh reverse. Eh reverse. Eh reverse. Oh reverse. Shikia hapo, shikia hapo, shikia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kama mchezo inaendelea hapa. Haleluya. Na mimi sitaki hiyo mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya mchezo saa ya kumsifu Mungu, ndio shetani anakufinyia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kumchezea Mungu vizuri? Kuna mic inapiga kelele, Baba nisaidie. Alafu ikinyamaza tuanze kuimba vizuri. Hallelujah. BGV ambao ni backup wetu. Bwana asifiwe sana. Imba kana kwamba hamtaimba tena. Wacha kupembeleza sauti. Hallelujah. Si mko na mic nyinyi wote? Nataka nani ana mic? Na ako hapa mbele. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nataka turudie ile bayete kidogo. Bwana asifiwe. Bayete. Alafu turuke. Turuke vizuri. Hallelujah. Bayete ngonyama. Unasema bayete, bayete ngonyama Yezulu. Bayete ngonyama, bayete ngonyama, bayete. Bayete, bayete ngonyama Yezulu. Ngonyama bayete, ngonyama bayete. Bayete, bayete ngonyama Yezulu. Nani hajashika? Haleluya. Tumeshika wote? Basi. Bayete ngonyama. Bayete ngonyama. Ngonyama. Yeah.
Sikia hapa. Kuna watu wanaendanga kwa maandamano na wako hapa, na kwa maandamano wanaruka, wanatoa sauti na hawajui wanarukia nini. Lakini sisi hapa tunarukia Yesu ambaye ametutoa mbali, ambaye ametuinua. Sasa mimi ninasema Jesus Christ is the winner. Wewe unasema tu Jesus Christ is the winner. Jesus Christ is Jehovah. Jesus Christ is Jehovah Nissi. Jesus Christ is Jehovah. Eta, ta, eta, ta. Wache kuniangusha. Mnasema ta, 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 ta. Sema na mimi. Ta, ta, ta. Tena. Ta, ta. Jesus Christ Jehovah. Jesus Christ Jehovah Nissi. Eta, ta, eta, ta, eta, ta, eta, ta. Unaenda na hii miondoko tu pole pole. Ah! Hallelujah. Hii watu hawashikani. Si ni kweli? Hawashikani. Tuanze kukemea mapepo huku ndio tuendelee. Bwana asifiwe. Tunaweza anza kufukuza mapepo pande hiyo, halafu tuendelee. Sasa nataka kuanza kazi. Haleluya. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kanisa letu mpya liko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wako hapa na washirika wao. Na leo ni siku ya furaha. Bwana asifiwe sana. Maana ni siku ya hawa wachungaji kuwekwa wakfu hapa. Alafu waende wahudumu kama Living Faith Community Church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni siku ya furaha. Sasa wewe kama uchezi siku ya furaha, hauimbi siku ya furaha, na siku ya disco matanga, wewe ndio unauliza ziko wapi? Bwana asifiwe. Wewe ndio tunakuona uko na ngoma mrefu, unapiga mpaka unakaa chini, unafunja mahindi ya watu. Lakini kwa kanisa huko tu. Nani alikuroga? Bwana asifiwe sana. Nani alikuroga? Roho ya mulika, roho ya mulika, roho ya mulika, hey. Roho ya mulika, roho ya Yesu. Anaona sana. Roho inamulika, inamulika. Yesu anakuona wewe. Inamulika. Haya, fanya namna hii. Ah! Sasa hiyo usipocheza, roho atakuona, atakutoa hapa tu saa hii. Watu watabebwa watupwe hapa, kwa sababu tuna mean business ya Jehova, tuna mean business ya Yesu. Ah! Aye! Roho ya mulika, roho ya mulika, roho ya mulika, roho ya mulika, roho ya Yesu. Yesu anakuona, roho inamulika, roho inamulika. Yesu anakuona. Wacha matendo baya. Jehova Kucheza. Jehova anamulika. Roho inamulika. Roho inamulika. Aya! Baba, kamata wale hawana network, weka network ndani yao. Wale hawashikanishi ni nini inaendelea, Baba, wasanye wote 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 wote, na moto ya Jehova iwaguse. Aya, aya, cheza ya Waluya. Ah, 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 ah. Roho ya mulika, roho ya mulika, roho ya mulika, roho ya mulika, roho ya Yesu. Yesu anakuona, wacha matendo mabaya, Jehova anakuita, wacha fitina yako wewe, Yesu anakuona, wacha na wizi wako, Jehova anakuita. Roho inamulika, roho inamulika, roho inamulika wewe, roho inamulika, anaona sana, Jehova anakuona, Yesu anakuita, wacha na masengenyo tena. Ah! Wapi wale wanachezeanga Yesu na waogopi? Niwaone leo, niwaone leo. Ay, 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 ay. Kitabu cha uzima, nasema kitabu cha uzima, naimba kitabu cha uzima. Ah! Kitabu cha uzima, saa imefika Baba, kitabu cha uzima. Ulevi nimeacha, masengenyo nimewacha. Haleluya, naimba haleluya, naimba kitabu cha uzima. Ah, kitabu cha uzima. Ay, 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 ay. Usiwache jina langu Baba, usiniache peke yangu. Imba haleluya, kitabu cha uzima. Naimba haleluya, Baba, kitabu cha uzima. Ah! Imbia Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Ah! Aya, nasema kitabu cha uzima ese. Ah! Naimba kitabu cha uzima. Ah! Saa imefika, uongo nimewacha Baba. Ah! Ulevi nimewacha. Aya, masengenyo nimewacha. Naimba haleluya. Ah! Ah, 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 ah. Toya! Jehova, wewe tu ndio tunachezea, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Yesu ni wewe tu, tunakurukia wewe Baba. Ah! Ah! Yesu ulanganga amba eh. Aya! Roho ulanganga amba eh. Aya, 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 aya. Ah!
Shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you. Razakata. Jesus.
Unaweza kutenda,
Tunapotengeneza viti tafadhali unapoimba.
unaweza kufanya mambo makubwa.
Viti vitengenezwe.
Makubwa zaidi ya
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Masaa imefika ambapo tunataka kusikia kutoka kwa Bwana. Na nataka tu appreciate our bishop. Kabla hiyo nashukuru wageni wote ambao wametutembelea siku ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Leo ni siku ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako ni siku ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Let's stand on our feet. Tunataka kukaribisha askofu wetu hapa katika jina la Yesu. Na hatuwezi mkaribisha kama tumekaa chini. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Tusimame na miguu yetu. Hallelujah. Hallelujah. Ninapoita wamama kuja tukaribishie bishop wetu katika madhabahu haya katika jina la Yesu. Makofi mazuri wakati wa mama anakuja. Hallelujah. Thank you so much.
Bwana Yesu na asifiwe. Praise Jesus. Tufurahini katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumecheza, tumefurahia, tume worship. Sasa tunataka tukule neno, si ndio? Tukule nini? Neno. Kwa wageni wetu karibuni sana, na wakaribisha nyinyi wote. Tunawaheshimu sana mahali hapa na Mungu anawapenda pia. Tunapotaka kumkaribisha our dad, our bishop, tunampenda sana. Nataka kila mmoja andae makofi yake. Bwana Yesu na asifiwe. Kila mmoja andae makofi yake mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Nikihesabu 1, 2, 3. I hope kila mmoja ako ready. Our band, I hope mko, keyboardist mko ready.
1, 2, 3, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bado anajipanga. Bwana Yesu asifiwe. 1, 2, 3, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Shangilia Yesu mpendwa wa Mungu. Shangilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi kidogo katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa nyumba hii tuna watumishi wa Mungu wameingia. Bwana asifiwe sana. Na itakuwa makosa ikiwa nitaendelea bila kuwajulisha kwenu. Kwa hivyo nataka kuomba fursa hii nimwalike mchungaji. Bwana asifiwe sana. Ili kwamba tujulishe kikundi chake ili mjue ni akina nani wako kati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha tutaendelea katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka uandae makofi yako mazuri. Andaa makofi, andaa makofi. Alafu tushangilie Yesu ni kama hatujashangilia siku nyingine. Nitahesabu tatu, tupigie Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya. 1, 2, 3, pigie Yesu shangwe na vigelegele. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mko na furaha?
Sana.
Mimi niko nyumbani. Na asante, asante, amen. Wakati mwana mpotevu alirudi kwao na akakutana na baba yake, nina imani ndani mwangu ya kwamba kuna kitu alipokea kipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaanza kutawala hata na wale ambao walikuwa mahali pale.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nimerudi kwa baba. Na wakati hapo niko kwa baba, kwamba nimeanza kupokea nguvu mpya.
Karibu. Yes.
Na nimeanza kupaa kama tai.
Amen. Hallelujah.
Nimeanza kupaa kama tai. Nimeanza kukimbia sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wimbo umeimba hapa ati Ese mwana wa wele ama Ese mali ya wele. Hiyo wimbo naipenda sana, Ese mali ya wele. Mtu yeyote ambaye amekubali kuwa mali ya Mungu, wewe ni mwana wa Mungu.
Kabisa.
Popote uendapo amekutawala. Kwa maana alituambia katika maandiko ya kwamba tukikaribia kiti chake kwa ujasiri, kwa maana neema yake itatupigania wakati wa hitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukifanyika mwana wake, ni lazima ukue nguvu na utajazwa kila wakati amekutawala.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nataka niwaibie siri watu ambao mko hapo. Unajua wanasema siku zote ya kwamba ukizoea mafuta hayawezi kukubariki hata. Lakini mtu anatoka tu huko siku moja na anakuja ananyakua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi naiba hiyo. Mimi naiba hiyo. Mkicheza nitaenda nayo.
Shauri yenu.
Mkicheza naenda nayo.
Oh yes.
Ni furaha sana. Na mkiona niko hapa, nimekuja hapa jana wakanikaribisha sana. Na nikawa nimebarikiwa. Sasa nimerudi. Nikajua ya kwamba tena niko kwa malango ya baba. Niko kwa malango ya baba na mama.
Mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Jackson Ondeyo. Mchungaji wa Living Faith Community Church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto akiwa na baba na mama ana nguvu. Siku zote tembea kwa boma ambayo wazazi hawako. Tembea kwa boma ambayo hata mzazi mmoja alitoweka. Hakuna amani. Nadanganya?
Ni kweli.
Hakuna amani. Lakini sisi tuko nao wote. Tuko nao wote. Hata ukitaka mboga, kama umemaliza mboga kwa sahani, hautaomba. Utaenda jikoni na ujipakulie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana uko na uhuru. Hawa ni wazazi wako. So nimeona wakisema to dance, to dance. Bado watu wanaangaliana hivi, wanaangaliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mubarikiwe sana, mmenibariki sana. Mmenibariki sana.
Wacha Mungu aendelee kuwainua usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio iwe sehemu yenu. Sijatembea peke yangu, tumekuja na watumishi wengine kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuja ya kwamba tumekuja kwa Baba. Wazee wanasemanga kutemea mate, si ndio? Akutemee mate na akwambia nenda mwanangu, ama cholame, si ndio? Nimeongea Kibukusu cholame, lakini mimi ni mzozo. Cholame. Amen, amen Bishop. Bwana Yesu asifiwe. So nitawakaribisha wote mkuje msimama hapa, mtasema tu jina. Kuanzia kwa mchungaji mwenzangu Douglas, karibuni wote. Mtasema tu jina wamjue, alafu ndio tuketi chini. Karibuni wote. Amen. So tutaanzia huku. Yes. Karibu sana ndugu.
Asifiwe Yesu. Asifiwe tena. Mimi ni shukurani kufika mahali hapa jinsi pastor amesema. Nashukuru kufika kwa nyumba ya Baba na nadhani tutabarikiwa. Kwa majina ni Kevin. Nashukuru.
Yeah, praise God. Praise God again. My name is Caleb. Yeah, member of Living Faith Christian Church. So I'm so blessed to be at this particular place because it's by God's grace to be here and to come to worship with you. They say when people gather together to come and worship in truth and in spirit, that's now a church. And I want to just encourage you to continue the same spirit, because this is the work that God sent us to do in this earth. Amen. May be blessed.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa jina la Yesu, kila mtu ainulie Yesu mkono. Bwana asifiwe. Asifiwe. Acha nikasonge mahali pale. Nimefurahi kwa ajili ya huyu Mungu nikimuinua kwa ajili ya siku ya leo, kutuandalia nafasi ya kufika mahali hapa. Nasema Bwana ainuliwe kwa sababu ni mwaminifu na ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Nisisahau jina langu naitwa Mary, alafu ukiongeza mama naitwa Mama Mary. Ukiniona kila mahali niite Mama Mary. Kwani nikimtazama hakuna mama mwingine hapa. Bwana asifiwe. Si mimi mlezi. Na Mungu ako na sababu ya kunileta kwa watoto, ili nilee hao watoto tukienda katika safari ya kufika mbinguni. Bwana asifiwe. Sababu safari ya wokovu ni ngumu. Lazima tubebeane mizigo, tuinuane, tupate walezi wale ambao wakutuelekeza mahali ambapo Mungu anataka tufike. Bwana asifiwe. Sitapoteza nafasi, nimefurahi na nimefurahi. Tumekanyaga katika madhabahu mpya. Tunataka tupewe mafuta na tubebe vyote. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni mara ya kwanza kuingia mahali hapa. Ninashukuru kumuona. Sijui kama tumetukaribisha. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina najulikana Violet Mboka. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa umbali huu. Amekuwa mwaminifu, amekuwa kiongozi. Ndiposa tunanyenyekea mbele zake tukisema ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha kubwa kwa sababu si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukiomba, tukiomba, tukiomba Mungu atupatie baba ambaye atatulea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Mungu amejibu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii tunatoka hapa kama tunapaa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ukienda katika kitabu cha Mathayo mlango ni wa 7 inakwambia ukiomba chochote ambacho unaomba Mungu anakupea. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi omba mkate Mungu naye anakupea mawe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Mimi nimeokoka, nampenda Mungu. Tumekuja kunyakua mafuta. Nyinyi mkisileki tutabeba yote. Bwana Yesu asifiwe. Mmetukaribisha. Siku ingine tutarudi. Bwana Yesu asifiwe. Tutarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda maombi. Tunapenda maombi, tunapenda mikesha, tunapenda kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa kutufikisha hapa siku ya leo, tukuje tushiriki pamoja. Ni hayo tu, mbarikiwe. Kwa majina ni Mercy Mbone.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hakika mimi nina furaha sana siku ya leo kuingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nina furaha na najua ya kwamba nitatoka mahali hapa kama nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika kuingia mahali hapa ni Pastor Jackson na Pastor Douglas. Bwana Yesu asifiwe. Na nina furaha ya kwamba tutazidi kusimama pamoja nao. Ni hayo tu. Kwa majina ni Margaret Awino, nikiwa chini ya ulinzi Pastor Jackson na Douglas. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni furaha. Niko na furaha mingi sana. Mimi sijui mwisho kusimama mbele ya watu ilikuwa lini. Siwezi elezea. Hata sijui mara yangu ya mwisho kuingia kanisa ilikuwa lini. Mimi nikiwa ushago sikuwa napenda mambo na kanisa, lakini tangu ni travel nikuje huku neema ilinijaza na nafurahia sana. I'm very happy. Kwa majina naitwa Joab na mbarikiwe.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mi napenda kuimba. Mtaniruhusu kidogo tu, kidogo tu. Haleluya, laro lyalanda. Haleluya, lyaro lyalanda. Haleluya, lyaro lyalanda. Haleluya, lyaro lyalanda. Haleluya, basubiranga lyakwama. Haleluya, basubiranga lyakwama. Haleluya, lyaro lyalanda.
Haleluya.
Haleluya, lyaro lyalanda.
Haleluya.
Haleluya, lyaro lyalanda.
Haleluya.
Haleluya, lyaro lyalanda.
Haleluya.
Haleluya, ro, haleluya, haleluya, haleluya.
Oh, haleluya, haleluya.
Bwana asifiwe. Si lyaro limelanda sasa. Bwana asifiwe. Ni furaha ama sio furaha? Niko na furaha sana. Bwana asifiwe. Niko na furaha, nimejipata, niko na nguvu. Bwana asifiwe. Kwa majina kwanza naitwa Elizabeth Amkoe, mke wa Pastor Jackson. Nilikuwa nakaa na jifikiria, nauliza Pastor Jackson, sasa tukiwa hivi tu kwa kikundi tunaenda wapi? Tunafika wapi ama tunatoka wapi tunaenda wapi? Juu imekuwa tu mkesha, mkesha usiku, Saturday mkesha maombi, lakini Sunday hatuingii. Bwana asifiwe. Saa hii niko na nguvu. Bwana asifiwe. Nimepata baba na mama wa kutulea. Bwana asifiwe. Nimefurahi sana. Natamani tu mtulee tufike mahali Mungu anataka tufike. Bwana asifiwe. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Emily Awinja. Namshukuru Mungu kwa wakati wa leo kwa kutufikisha mahali hapa. Haki ya Mungu ni furaha, furaha, furaha. Tunashukuru Mungu kwa kutufikisha mahali hapa. Tunajua baba yetu ametukaribisha na atazidi kututetea. Mimi ni mke wa mtumishi Douglas Weyu. Nashukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa mahali hapa tumefurahi sana. Tumepata uzima mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata uzima mpya. Tumepata hope. We have new hope now. Bwana Yesu asifiwe. We have been given new hope, new life, new mercy and new grace. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Wale watumishi wa Mungu walipoenda mahali pale kutafuta mahali penye kaburi la Mungu lilikuwa, walifika mahali pale wakapata ya kwamba jiwe limeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. The stone had been rolled away. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa sasa uoga wetu umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia mahali hapa tumepata baba askofu ambaye atatuongoza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mmefurahia kukaribisha wageni? Mimi nikiwa hapa, nikiwa associate pastor wa mchungaji Jackson na baba wetu askofu, nimefurahia sana kwa maana we have received new dawn. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwamko mpya, na tunapokuja mahali hapa tunajua ya kwamba tumekuja mahali ambapo pamejawa na neema. Haleluya. Tumefika mahali ambapo pamejawa na neema. Tuko mahali patakatifu. Nilikuwa hapa jana, na nilipokuwa hapa mahali nikaambia askofu, nikamwambia kwamba tumefurahia sana ya kwamba tumepata mahali mapya, tumepata mahali pageni, lakini hatuonekani wageni. Bwana Yesu asifiwe. Mkiona hizi nyuso zote wanaonekana wageni kweli? Mahali hapa tunaweza kuwa wageni, lakini kwa uso wa Bwana sisi si wageni tena. Bwana Yesu asifiwe. Nilipo attend kule crusade yenu, nikatembea, nikapata ya kwamba neema ilikuwa mahali pale. Na nikaambia mchungaji Jackson ya kwamba tukimbie mbio. Bwana Yesu asifiwe. Kama zile mbio za Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Na nikapata ya kwamba tunakimbia hizo mbio, tunasema ya kwamba tunaenda juu mbele kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia kwamba alalishe ya kwamba tukapate kibali. Na wakati wa sasa tumepata kibali, tunafurahia kwa neema mpya. Tunafurahia ya kwamba mmetukaribisha mahali hapa, mzidi kuzishika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mnakaa kwamba mjakaribisha wageni, lakini najua kwamba uwepo wetu mahali hapa tuna furaha. Tukitoka mahali hapa tutatangaza jina la Mungu tukimwambia kwamba ni mahali patakatifu ambapo tumekanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukiwa hapa tuna furaha sana. Askofu, asante sana kwa mwaliko, asante sana kwa kutukaribisha. Tushike mkono tutembee na wewe, na ninawahakikishia kwamba kanisa hatutamwangusha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa sasa nawahakikishia kwamba hatawaangusha, kwa maana ya kwamba yale yote.